Kipawa cha mtu ni kama taa, ni kama nuru. Ningekuwa ni zamani ningekwambia hivi, beba mshumaa. Lakini leo angalau tuna tochi, tuna simu zenye tochi. I want to do this thing prophetic. Chukua simu yako, washa katochi, nyanyua juu. Isaya anasema kwenye Isaya 60, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Yes.
Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako.
Yes.
My friend, mataifa hawaijii digii, mataifa hawajii ubini wa ukoo, mataifa wanaijia nuru. And everyone has his own light. Paulo anasema some stars shine like sun, but some shine like moon.
Yes.
I pray in the name of Jesus, Mungu kwa neema yake aifanye nuru yako kung'aa.
Amen.
Mataifa waijie nuru yako.
Amen.
In other words, it is the light that commands the nations to pull up to you. Light has a tendency to command. My friend, when you have light, you don't beg. When you have light, people are commanded to you.
Amen.
Sema ziko taa nyingi kwenye uwanja huu,
Ziko taa nyingi kwenye uwanja huu,
lakini taa yangu inaonekana.
Lakini taa yangu inaonekana.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
2024. Taa yangu haitazimika.
Taa yangu haitazimika.
Taa ya kipawa changu itaonekana.
Taa ya kipawa changu itaonekana.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Anasema hivi, mataifa wataijia nuru yako. Alafu sikiza, anasema hivi, na wafalme. Nani?
Wafalme.
Kuujia mwanga wako. Now, English version anasema hivi, kings shall come at your rising. You see, you may have light, but you are not ready to rise. Sun is a sun when it's setting. It is called sunset. And sun is a sun when it's rising. So you choose. Are you the light that is set or the light that is rising?
Yes.
My friend, Kings don't go to the setting.
Yes.
Kings shall come at the rising.
Amen.
Shine in the name of Jesus.
Amen.